Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi hapa kama kawaida. Mange Kimambi bwana amezidi kuchanganyikiwa na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea kwenye harusi ya mwanadada Hamisa Mobetto. By the way, siku ya jana ilikuwa ni maholiday. Leo ni siku ya ndoa na kesho kutwa siku ya tarehe 19 itakuwa ni siku ya harusi. So matukio ambayo yalitokea, moja kati ya tukio ambalo Mange Kimambi limemgusa ni hili la Hamisa Mobetto kutoa machozi, kulia kweli kweli kwa uchungu akiwa na watoto wake, ambako hilo tukio by the way watu liliweza kuwagusa sana kuona Hamisa Mobetto anavolia, anavomwaga machozi mbele ya watoto wake kwamba leo hii mama yao anastirika, leo hii mama yao anaolewa, licha ya matusi magumu, manyanyaso, masimango ya watu wa Instagram wa mitandaoni juu ya Hamisa Mobetto na watoto wake, lakini leo anastirika. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema wi, anasema nimelia aisee hii video jamani, wi nimelia sana. Japo anasema hapo Hamisa analia na mengi sana moyoni, akiwaza yote aliyopitia, mtoto kukataliwa na baba yake, ila leo mtoto akapata baba. Jamani, nimelia hadi kwikwi, kaika emoji za kulia. Na hiyo nyimbo kwenye background ndiyo nimelia mpaka makamasi yamevuja. Jamani, wasichana msi give up baada ya kutendwa na washenzi. God has a big plan for you. Imagine yote aliyopitia Hamisa Mobetto leo kaheshimishwa mbele ya dunia. So Mange Kimambi anasema kiukweli hiyo video imemliza sana. Zuchu ndio alisemaga Hamisa bado anamsumbua Diamond. Haya, Mungu kampa Hamisa anachostahili, ila Mungu huyu jamani, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, japo tunaona anachelewaga, lakini lazima dhahabu ipite kwenye moto ili ipate kung'ara. Mungu akufanye kichwa na sio mkia kwa kila mtu anayepitia magumu. Amin. Leo anasema kwamba amini lina mwisho. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kama unaamini ndoa itadumu, nipe like hapa. Anavolia huo mdomo ananikumbusha mbali sana nyie. Anasema single mother ndo tunaelewa ambacho anafili Hamisa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ona Aziz Ki anajitahidi kumchekesha asilie maskini. Hii ni kwa wanaume wachache sana kama Aziz Ki na mai wangu. Let her cry. She has been a lot, I say. Mungu sio watandale wala madale. Halafu huku kwa Aziz Ki wala hajatumia nguvu kweli. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu aisimamie ndoa yao wakazeeke pamoja. Hamisa analia na mengi akiwaza alivovunja nazi kwa muda mrefu kwa watu wasokuwa na shukrani, alafu Mungu kampa mcheza mpira, lazima alie sana mai wetu. Hii video imeniliza na imeliza wengi sana, ndoa yao ikadumu milele. Raha naona mimi huku Bonyokwa. Anasema real man take responsibility ambayo a boy ameikimbia, hajahitaji DNA wala nini. Mashallah, bwana harusi ametekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Amini Allah atakusimamieni. Mange wewe eti umelia hadi kwikwi. Anasema katutoa kimasomaso single mothers wote Tanzania. Kama kaweza kujitolea kuwalea watoto wa wenzie, anasema na yeye wa kwake ajitahidi pia amlee. Azizi is a loving soul. Nimelia hata mimi jamani, nimependa bwana harusi jamani, raha kuwa na mume, yani hasa awapende watoto kama hivi. Kiukweli Hamisa analia na mengi, bati kubwa kabisa ni kuwa anafurahi Mwenyezi Mungu amewaumbua mahasidi wake. Ukitaka single mother akupe yote, wewe penda uzao wake. Dada, nchi imesimama kwa muda. Hamisa ni kiboko kwa kweli, haijawahi kutokea. Single mother pekee ndio tunaelewa machozi ya Hamisa yana maana gani.
Huyu Hamisa toka achana na Diamond Platnumz kashakuwa na wanaume wangapi? Mbona mnamng'ang'ania Diamond tu? Alafu dunia ya leo kukataa mtoto wako wa ukweli ni ngumu sana, hasa kwa Mondi. Huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz kabisa. Tena amewapa jina zuri washenzi. Kwa kweli wanaume wote wanaotelekeza watoto ni washenzi. By the way, hapa anamwambia Mange Kimambi kwamba tena Mange Kimambi, safi kabisa, umewapa jina zuri, umewaita washenzi. Kwa sababu Mange Kimambi anasema jamani, wasichana msi give up baada ya kutendwa na washenzi. Heta typing anasema kwamba hawaelewi nini wanataka. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Upepo mkali mlango hauwezi kuzuia, lazima utafunguka tu. Hamisa anatufundisha kwamba tusitietie huruma kwa maeksi. Sahihi ni wa thamani sana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi mno. Anamletea mtu sahihi zaidi ya wote waliopita. Anasema kwamba only single mother can understand the pain and the happy for the same time. Tulioangalia hii video mara nyingi, anasema kwamba naomba tujuane hapa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise. Hamisa kajua kutuheshimisha masingle mother. Kuna hii moment waga haielezeki. This is so emotional walai. Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Uwoya na Ndikumana, Soki akihamia Wydad inabidi waende Morocco. Alafu Mange Kimambi unasema Hamisa akapitia mengi yapi wakati alishajipata na akatupostia mtu wake, au ndo lazima uishi na Mondi mpaka kifo nini? Ni rafiki sana na binamu yangu, ni rafiki sana na binamu yangu, kwa hiyo namuelewa dada, hana mambo mengi, ndoa itadumu inshallah. I'm so happy for her, Hamisa Mobetto.